Wakati klabu ya soka ya Yanga ikiwa bado imeendelea kuzungumzia kutokuridhishwa na baadhi ya maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF dhidi ya viongozi wake mbalimbali ambao wamekuwa wakikutwa na makosa na pia wamefikia hatua ya kwenda kupeleka taarifa ama vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye wizara ambayo inahusika, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ili waweze kuweza kupata usaidizi kwenye masuala yaliyokuwa yanawakabili. Sasa wakati hayo yakiwa bado yanaendelea, TFF imekuja na jipya lingine kuhusiana na majibu ambayo wameweza kuweza kuyatoa kwa Bwana Fredrick Mwakalebela kuhusu hukumu yake ambayo aliweza kuweza kupatiwa ya miaka 5 ya kuto kujihusisha na mchezo wa mpira miguu ama shughuli zozote za mpira miguu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakati Yanga wakiwa wanasubiria kupata usaidizi kutoka kwenye wizara. Sasa kuna jipya ambalo limetolewa na majibu ambayo yameweza kuweza kutolewa, nitakufahamisha hapa jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Hii ndio kazi yangu. Karibu sana, nikukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini sema big up kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na hapa ndiyo nyumbani kwa yeyote ambaye anauliza kwamba wapi pa kuweza kuzipata, basi mwambie hapa ndiyo sehemu sahihi kabisa. Ukisha subscribe mara moja, maana yake ni kwamba unakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Sasa Jangwani pale kumekuwa na mambo mengi sana, ikiwemo hukumu ambazo zimekuwa zikitolewa na Yanga wamekuwa hawaridhishwi, lakini kilichotokea siku za hivi karibuni kama juma moja lililopita ni kuhusiana na taarifa ambayo ilitoa shirikisho la mpira wa miguu TFF kuhusu kumfungia makamu mwenyekiti wa Yanga na pia kuweza kuhakikisha kwamba hukumu ile inaweza kufanyiwa kazi. Sasa Yanga wakasema kwamba wanasubiria kuweza kupata taarifa muhimu na kuweza kupata taarifa rasmi kutoka kwenye shirikisho hilo, alafu baada ya hapo wajue kitu gani ambacho watakifanya. Na Mwakalebela alinukuliwa na chombo kimoja akizungumza kuhusiana na masharti, ikaonekana kwamba masharti ni magumu sana yaliyoweza kuweza kutolewa dhidi yake, lakini sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa tamko na kutoa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na limefafanua kuhusiana na adhabu aliyopewa makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Bwana Fredrick Mwakalebela kuwa imeegemea kwenye upande wake wa uongozi wa klabu na si kwenye masuala mengine ya kama vile kumzuia asifuatilie taarifa za michezo. Kile ambacho alinukuliwa nacho Bwana Mwakalebela alikuwa kama anaona ameonewa sana kwamba yani chochote kile hata akikuta TV inaonyesha asiangalie. Sasa wametolewa ufafanuzi kuhusiana na hilo. Clifford Mario Ndimbo ambaye ni ofisa habari mkuu wa idara ya habari na mawasiliano TFF pale amejibia malalamiko ya makamu mwenyekiti huyo aliyefungiwa kutokujihusisha na soka ndani na nje ya Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 na faini ya shilingi milioni 7 kwa siku 3 zilizopita. Amesema kuwa amezuiwa asisome hata magazeti ya michezo wala kutazama runinga. Ndimbo anasema kuwa kama ambavyo taarifa ya adhabu ilivyosema, na mnukuu sasa, na ni tofauti na alivyoelezea kwamba haruhusiwi hata kusoma magazeti au ikifika kwenye taarifa za michezo azime TV asiangalie. Anasema adhabu aliyopewa ni kwamba majukumu yake ambayo amekuwa nayo ndipo adhabu ilipoegemea. Majukumu kwa maana ya utendaji, asijihusishe na majukumu hayo ya kiuongozi kwa muda huo, ila mengine kuhusu kutokusoma magazeti labda alikuwa anafurahisha genge tu au alikuwa akiwafurahisha wadau. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Bwana Clifford Mario Ndimbo ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea katika shirikisho la mpira miguu TFF, na anasema kwamba Mwakalebela amefungiwa kimajukumu ya uongozi, lakini ana nafasi ya kuweza kushuhudia michezo viwanjani kama mashabiki wengine. Kwa hiyo ataenda kama shabiki Yanga ikiwa inacheza na sio kama kutimiza majukumu yake ya uongozi ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Anasema linapokuja suala la kwenda uwanjani, hilo sio kujishughulisha na suala la uongozi wa mpira, na maana yake umekwenda kama mtazamaji mwingine ama kama tu watu wengine ambavyo wameenda, ndicho ambacho kinakuwa kimetokea. Kwa hiyo yale ambayo alikuwa akiyazungumza Fredrick Mwakalebela si kile ambacho wamekitolea maamuzi kwa maana ya TFF walichokisema, si kile ambacho Mwakalebela amekisema. Na hata mimi ndiona ile wakati anazungumza Mwakalebela nikawaza tu kwamba huenda ndugu yetu ameamua kuweza kutufurahisha tu kwa ajili ya kuwafanya watu basi wafurahi na nini, maisha pia yaendelee, kwa sababu utajuaje kama Fredrick Mwakalebela muda huu anaangalia television? Utajuaje? Au utajuaje muda huu Mwakalebela anasoma gazeti? Kwa hiyo zilikuwa tu ni furahisha furahisha zile ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo ni kauli ambayo imetolewa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya TFF kwamba shughuli za kiutendaji ndizo ambazo zitasimama. Na wakati huo tunasubiria tujue kama Yanga wameshakwisha kuweza kupokea taarifa rasmi, kwa sababu ndicho ambacho kilizungumzwa kwamba taarifa rasmi wanaisubiria, alafu baada ya hapo maamuzi sasa ya kuweza kukata rufaa na mambo mengine ndiyo ambayo yatafuata au yatachukua nafasi. Tuendelee kuweza kufuatilia na hapa, na mimi ni kazi yangu, nitaendelea kuweza kufuatilia alafu kuja kukujuza ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani ila nje ya Tanzania. Big up sana kwa wajina anafahamika kama John Kandege kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Haya, anasema nimeisema kwa mabaya tu, lakini mbona anazungumza kwa mazuri kila siku hapa. Emmanuel pia big up sana kwako. Big up nyingine kwa Isa Said, big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini big up nyingine kwa Linus Kiando, Linus Kiando unatufuatilia pia, asante, nimekuona. Mwingine ni Isa Said na kuona, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na wengine wengi tu nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye kadri ambavyo nitakuwa nikipitia kwenye taarifa zetu hapa, na kukumbusha muhimu sana kuweza kuacha maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi pia, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, kwa sababu bado taarifa ni nyingi nitakazoendelea kuweza kukufahamisha kupitia hapo Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.